Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay, aliposti Harmonize kupitia Insta story. Na nadhani labda Harmonize atakuwa labda alipigwa na kitu kizito, sijui kwa sababu before asubuhi yake tuamkie swala la Komasava, tuliona Harmonize aliposti kupitia Insta story ana chat na msanii wa Marekani yule
Meek Mill.
Meek Mill, lakini cha ajabu zaidi Meek Mill alionyesha hamjui. Walio wengi wanajiuliza kwa nini Harmonize alijisikia kuposti ile screenshot ambapo ni kama vile inamwaibisha. Wewe kama mtu ambaye labda una nafasi pale ya kujua habari za ndani, nini ilikuwa wishes ya Harmonize mpaka kuposti ile screenshot?
Kwanza tumpongeze Harmonize kwa kuweza kuwa na uthubutu kumchatisha msanii ambaye hana connection naye. Tuna wasanii wengi sana, lakini hatujawahi kuona wakifanya hicho kitu.
Ndio.
Na kama wamefanya, basi majibu waliokutana nayo wanaona aibu kuyaweka hadharani.
Kwa weka wazi.
Kwa hiyo kama Harmonize amezinguliwa na Meek Mill na ameweza kuwa na uthubutu wa kuonyesha Watanzania kwamba mimi nimechat na Meek Mill na amezingua, ni uthubutu wa hali ya juu. Na industry yetu inahitaji wasanii wengi ambao watakuwa na uthubutu kama wa Harmonize. Lakini ukirudi katika zile chati, ni kwamba Meek Mill alikuwa na reply anamjibu Harmonize, zile chati zilikuwa ndefu.
Sawa sawa.
You understand? Sisi tunakaa karibu na wasanii, tunajua msanii kama hana connection na wewe na hakujui, bro, hawezi kukujibu text yako Instagram. Hawezi. Kitendo cha Meek Mill kuendelea kuchat na Harmonize ni uhakika kabisa anamjua Harmonize. Nitakupa sababu. Siku zote hata wewe mtu akikuDM saizi, let's say amekuDM mshikaji, oya mambo vipi, kabla hujamjibu, yani tabia zetu sisi binadamu wote huwa unaenda kuangalia akaunti yake.
Naenda kuangalia. Naenda kukagua akaunti yake.
So kama Meek Mill kama ni binadamu na yeye anakagua akaunti ya Harmonize, direct moja kwa moja atakuwa amejua Harmonize ni nani. You understand? Kilichokuwa kinafanyika, you never know, maybe Meek Mill alikuwa anamchallenge Harmonize. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kwamba Meek Mill sio kwamba alimuignore Harmonize ama kama vile ambavyo watu wanavyotafsiri, lakini Meek Mill alikuwa anampa challenge Harmonize.
Ndio. Okay.
Otherwise asingekuwa anaendelea kumjibu. Bro, tena wasanii wa Kimarekani wanadharau sana. Yaani wanadharau. We jaribu tu, si Meek Mill kamjibu Harmonize. We mtext mDM Meek Mill kama atakujibu. Au we mtu yote papale popote pale alipo, wewe ni shabiki. Si unabisha au uhalisia? MDM Meek Mill. Achana Meek Mill, MDM tu Rayvanny, Harmonize, wa DM wao. MDM Jux uone kama atakujibu. Na hawa watu wasanii wa ndani, lakini ukiwa DM huwezi kuona wana reply. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha Meek Mill kuwa ametextiwa na Harmonize na akaingia kuchat na Harmonize, anamjua Harmonize. Kilichotokea kwa Meek Mill ni mbwembwe na kumchallenge Harmonize. That's it.
Hongereni sana bwana. Team Kondegang FC pamoja na team Next Level Music mnazidi kufanya vizuri. Sensema ngoma imeenda mbali sana licha ya kwamba zilitokea kaskasi nyingi, lakini mimi nahisi kila kitu kipo shwari, maana hata mwenyewe alikuwa akidai kwamba ameibiwa wimbo, aliamua kwamba bwana, nimetoa blessing, ngoma liondoke.
Hajaibiwa yule bwana, aseme ukweli bwana.
Ajibiwa.
Sisi tunaujua uhalisia, hajaibiwa. Ule wimbo kwanza sio haki, ulikuwa sio wa Rayvanny wala ulikuwa sio wa Baddest.
Alidai kwamba kuna namna.
Ule wimbo ulikuwa ni wa S2Kizzy.
S2 Kids, yeah.
Na S2Kizzy aligonga biti wale wote wakiwa hawapo.
Ndio.
Akaingiza chorus wale wote wakiwa hawapo. Akawaalika waje wafanye ule wimbo. Rayvanny akaja akaingiza verse, akaja Baddest akawa kama kaingiza kidogo lakini hakuumalizia wimbo. Akawa anasumbuliwa kumalizia wimbo ili utoke.
Ndio.
Akawa na mzito kujivuta kwenda kumalizia ule wimbo. Kwa kilichotokea, Rayvanny akaenda kununua ule wimbo kwa S2Kizzy. Kwa bana, mimi nipe wimbo unautaka.
Katoa hela.
Kwa hiyo wakakubaliana, akatoa mpunga. Baada ya kutoleana mpunga, kumpa mpunga, Baddest alikuwa mzito, lakini achilia mbali swala la uzito. Mtu akishanunua wimbo ni haki yake.
Sawa.
Ana haki ya kukutoa wewe.
Hivi kumtoa msanii kuna process gani? Kuna lazima mzungumze naye?
Hakuna process yoyote. Process ya nini? Especially kwa mtu ambaye alikuwa ni mzito kuja kumalizia wimbo. Kuna process gani? Unafuta tu verse zake. Ukiwa muungwana ndio utamwambia. Yaani hapo umejaribu kuwa muungwana. Kwamba bana, wewe umekuwa mzito, mimi verse zako nafuta.
So Rayvanny alinunua ule wimbo. Kitendo cha kununua wimbo unakuwa tayari hakimiliki iko kwa nani? Kwa Rayvanny, sio tena kwa S2kizzy.
Kwa yeah.
Kwa hiyo ana haki ya kusema namtoa Baddest, hata huyo huyo S2kizzy. Alikuwa na haki ya kusema S2kizzy hii chorus yako sitaki. Hapa namuita Jux, hapa namuita Mario. Ni haki yake kwa sababu ameulipia ule wimbo. So Baddest alijisikia vibaya mara baada ya kuona wimbo ambao yeye aliuchukulia poa akawa mzito kwenda kuumalizia, umetoka na umekuwa mkubwa. And I'm telling you, Sensema imevunja rekodi kubwa sana. China, Japani, Germany, Israeli, Kuwait, nchi nyingi sana, nchi nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo umekuwa ni wimbo mkubwa sana na watu waliusema vibaya, kila mtu alikuwa na comment vibaya, wimbo mbaya, wimbo wa kawaida. You understand? Lakini majibu yamekuwa tofauti na yale ambayo wao walikuwa wanayatarajia. Kwa hiyo neno langu ni mimi ni moja tu, tujifunze kuwa wavumilivu na kuwa na subira nyakati ambazo wimbo umetoka au kitu chochote kimetoka. Tuwe na subira kidogo kwenye kutoa comment zetu, kwa sababu kuna nyimbo zingine zinavyotoka sio kwamba zinakuwa kali, ila taratibu inavyozidi kuingia ndo unaelewa ili goma kweli kweli. Na kuna ngoma zingine zikitoka hapo hapo unaielewa moja kwa moja. Single Again wakati inatoka hakuna mtu alikuwa anajua ni hit. Kila mtu alikuwa anaichukulia poa.
Ndio.
Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ile ngoma ilikuwa ni hit, inazidi kuwa hit. The same na Sensema, kadri muda unavyozidi kwenda wimbo unakuwa mkubwa zaidi. Kauli ambayo naweza nikaisemea ni kwamba ye Diamond nyakati zake zimeshapitwa na wakati.
Ndio. Sawa.
Na nikikwambia umeona Single Again imeweza kutrend Qatar, imetrend Ujerumani, Israeli, China. Umeelewa?
Ndio.
Hizo ni nchi ambazo ni ngumu sana kwa muziki wa Afrika na Afrika Mashariki na kati yake kwenda kutrend huko. Lakini Single Again imeweza kutrend. Na kwa mara ya kwanza ndio wimbo wa kwanza ambao umeingiza rekodi. Ukiacha na Single Again, Sensema pia ndio imevunja rekodi ya Single Again.
Sensema.
Kwa kuweza kutrend katika hizo nchi. Kwa hiyo unaona mapinduzi makubwa yaliyofanyika. Lakini pia Single Again ndio inashikilia rekodi ya kuwa na streaming wengi kuliko wimbo wowote tangu Bongo Flava imeumbwa. Single Again ndio wimbo unaoshikilia kuwa na streaming nyingi kuliko nyimbo zote. Una almost milioni 50. Diamond ana kama milioni 35. You understand? Rayvanny ana kama milioni 30, Alikiba ana milioni 26, something like that. Kwa hiyo unaona kwa hizi rekodi ninazokutajia namba za Diamond bado ziko chini. Lakini Harmonize mpaka tunavyozungumza kwa hii miaka miwili amefanya show Australia. Na pale Australia alifanya show katika almost kama mikoa mitano.
Sawa.
Ukitoka hapo amefanya Denmark, amefanya Sweden. Marekani pia ameenda amefanya. Si unanielewa? Kwa hiyo ukiangalia hata idadi ya show Harmonize anazo nyingi za kimataifa kuliko Diamond Platnumz.
Ndio.
Ukiangalia numbers za nyimbo za digital platform, Single Again imebiti nyimbo za Diamond kibao.
Digital platform. Sawa sawa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.